Mmoja hapa anaitwa Charles Mloe. Hem, njoo bwana mdogo.
Naitwa Charles Mloe, natokea mkoa wa Njombe, mimi ni Mbena hapa Dar es Salaam na miaka 8. Na miaka 8. Kweli mzee amenitoa mbali sana. Nimefika hapa nikiwa na mtaji wa 1,300,000, nikaanza biashara zangu Kawe 2012. Nikamwambia mzee, bwana mimi mzee kwa kwenda sina, naomba unisaidie katika biashara zangu niweze kufika mbali. Lakini mzee aliniambia kweli haina shida. Kwa imani yako utafika mbali, utafika biashara za kimataifa, wa kimataifa. Kweli sikwenda mbali. 2016 mwezi wa 10, ruti yangu ya kwanza kwenda China nikiwa sielewi Kiingereza wala Kichina, lakini na imani nikasema siwezi kwenda siku English course, Mungu atanisaidia mbele za safari. Kweli nilienda juu kwa juu.
Kaenda juu kwa juu.
Kweli nikanunua mzigo na nikarudi. Namshukuru Mungu, nilifika China kuanzia 2016 hiyo.
Ulifika China. Sasa nijifunze. Sasa hujui Kiingereza, hujui Kichina. Ulikwendaje China?
Ni Mungu tu aliyenisaidia. Kweli nilipanda ndege vizuri kabisa.
Ulipanda ndege? Wale wahudumu kwenye ndege mlikuwa mnaongea nao nini?
Wakija kuniuliza kuhusu chakula, mimi naonyesha tu, yani ndio hivyo, hata mwenyewe sielewi. Mwenyewe sielewi. Kweli safari zilifululiza mpaka nimekuja kuzuia. Ina maana imekuja kuzuia tu kuhusu hili gonjwa lililopo sasa hivi la corona duniani, huko Tanzania hakuna.
La corona.
Lakini nashukuru Mungu, kila mwaka nilikuwa naenda trip, kila mwezi nilikuwa naenda. Miezi mingine nilikuwa naenda trip 2, mwezi mwingine naenda trip 1 kulingana na biashara zilizopo. Naye mshukuru sana ni mzee wa upako aliyonisaidia sana kwa maombi yake, alikuwa pamoja na mimi. Lakini pia shukuru Mungu nilikuwa narekebisha nyumba ya wazazi aliyonishauri yeye mwenyewe mzee, alisema kwanza kawatengenezee wazazi nyumbani, nikawajengea nyumba yake, nyumba yao iliendelea vizuri. Kwa hiyo mwaka jana kuanzia mwezi wa 3,
Ngoja nimsaidie mtu. Haya, wewe unayekuja leo, mzee upako nimekuja leo. Nataka upako. Hayo muda gani utanipa nikusaidie? Nataka nibarikiwe leo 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 na huu ni mchakato, mtu asikudanganye. Sijui njoo usidanganyike. Rumi haijengi siku moja. Maisha ni mapambano. Kumwamini Mungu, kujifunza, kusikiliza. Kumng'oa shetani sio jambo dogo. Shetani anajitetea, ni mtawala. Kwa dakika moja hii yuko hapa Kibangu, lakini yuko Marekani. Kwa dakika moja yuko India. Kwa dakika moja hii yanayofanyika India shetani anayajua. Kwa dakika hii moja yanayofanyika Zimbabwe anayajua. Kwa dakika moja hii kuzimu yanayofanyika anayajua. Maana yeye ni roho imekaa kwa Mungu miaka isiyopungua mabilioni ya miaka. Hapo unataka tumshinde dakika moja tu. Nimekuja leo leo. Sasa huyu angekuja leo leo ningemsaidia kumpa ushauri, sasa unapata hela jenga kwa wazazi wako. Na amekuja leo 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 leo. Anataka upako leo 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 leo. Ingekuwa upako unapatikana leo leo, mimi ningekuwa rais wa Marekani au Uingereza. Si leo leo tuna upako leo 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 leo. Kuna mwingine ni leo leo, kwa maana alianza jana, leo leo anavuna. Mwingine ni leo leo, alianza miaka 7 iliyopita, leo ndio siku yake Mungu anamjibu. Leo. Ile leo Daudi alisema God nakupiga leo. Lakini leo ya Daudi ilichukua miaka zaidi ya 10. Ana uzoefu, alimpiga dubu kule, alimpiga simba kule. Ndio maana akasema leo nakupiga. Mungu aliyeniokoa kule ataniokoa na wewe leo. Haiwagi leo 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 leo. Mtakanyaga funza, mtakanyaga malimao, mtakanyaga makatapela, maparachichi, haitakuwa leo. Hata wenyewe wanaosema leo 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 hawajaoa. Leo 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 hawana nyumba. Leo leo anataka kutoa sadaka ndio anunue gari. Leo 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 leo. Leo leo. Sikiza ushuhuda wa bwana mdogo hapo. Alianza na milioni 1. Amekaa, sema mwenyewe bwana.
kweli anachokiongea ni sahihi. Muujiza mkubwa kabisa tuliofunga mwaka 2020. Namshukuru Mungu nimeweza kujenga nyumba kwa miezi 4.
Kwa wazazi.
Hapa na hapa hapa Dar es Salaam, hapa Kisukulu wanakuita Makoka. Kisukulu hapa. Nimejenga miezi 4 na nimehamia kwangu tarehe 31 Yenye thamani 250.
Hiyo nyumba ya yule mdogo. Okay. Naifahamu nyumba yake, nimeiona. Ukiona nyumba ya bwana mdogo, simsema aanze kwa wazazi kwanza. Na amefungua duka Kawe. Mama, msifikiri si ushuhuda wa kuchomekea. Ana duka Kawe likakuwa na kuongezeka, akafungua lingine. Lakini mnyenyekevu kwa mchungaji wake. Sio kwa mchungaji, mnyenyekevu kwa mwenye mafundisho. Ndio baadaye amejenga pale Kisukuru. Ukienda pale Kisukuru kwa nyumba yake, ukimkuta huyu utauliza, bwana, mwenye nyumba yuko wapi? Nakwambia kweli.
Kweli
Utauliza mwenye nyumba yuko wapi?
wengi yani hawaamini kwamba ni mimi mwenyewe au ni mtu mwingine, lakini ni maarufu ya sehemu wananiita kwa Mkinga.
Shika msumari. Wanaita kwa Mkinga.
Kwa Mkinga. Ndio. Najua kabisa ukifika Bonyoka mwisho ukiuliza kwa Mkinga ni wapi, ndo nakoishi mimi.
Kwa hiyo wanauliza mwenye nyumba yuko wapi?
Majirani pale wanajua, lakini hata nikitoka mimi mwenyewe ndani huwa hawajui. Hata nilipokuwa nikikaa Ilala, nimeishi miaka 3 Ilala, hawajui kama mwenye nyumba aliyopanga humu ndani ni nani.
Ya hiyo nyumba haifanyi fikia na miaka haizidi 35, bado bwana mdogo. Utauliza nani mwenye nyumba? Huyu Mloe. Umesema miaka mingapi hapo?
Na miaka 9 sasa hivi.
9. Wewe unasema leo leo. Lakini 9 cha msingi ni kuangalia, je, Mungu hayo mambo anayatenda? Sasa unapoongea bwana mdogo ana duka Kawe. Kama unaongea uongo, Kawe sinajulikana. Unauza nini? Biashara gani?
Kawe nilikuwa nauza magodoro, kwa sasa hivi nimefunga, nipo Kariakoo na maduka mawili.
Wewe
Na shahidi wangu yupo hapa. Huyu ndo shahidi yangu.
Au ndio shahidi yake? Ana maduka yako mawili.
Ndio mchungaji.
Kweli?
Ndio.
Kariakoo.
Ndio Kariakoo.
Sasa hii hawa ndio wanafunzi wanajua somo la imani. Alipanda ndege hajui Kiingereza wala Kichina wala nini. Unakula nini? Anachukua ile menu anaonyesha. Wagemetia pilipili shauri yao. Wakisema yong yong yong, anasema kamweni mnogage. Kihehe cha kwao. Wakisema how are you, anasema ndali uti ndauli. Imani huhamisha milima. Wakikuroga washindwe katika jina la Yesu. Na nitakuombea madam niko hai, hakuna kufilisika. Shetani hata afanyaje, tutamshinda tu. Tutamshinda mapema asubuhi saa 11 katika jina la Yesu aliye hai. Yeah!